Na ikifika siku yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, itasema niliwahudumia watu kadha, lakini wao hawakunihudumia. Na kuna vilivyo vitumia ikiwemo maji, hii maiki, umeme, mpaka hewa. Tusiporudishia pale tulipopakuta, tutakuwa tumedhulumu haki ya wengine. Maana maji tuliyotumia sisi bila kuwepo wewe, ametumia mwingine amekuja la asri. Sasa turudishie haki zake ili huduma za nyumba hii ziendelee. Sadaka zetu ndizo zitakazoendesha hiki kituo. Tusemeni tena alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa kweli niwashukuru kwa uvumilivu wenu wa kuwepo, na tumekumbushana mengi katika khutba, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kikubwa Waislamu tuufanyie kazi Uislamu wetu, namna kuifanyia kazi tupite mule tunapotakiwa kupita na tusipite kule tusipotakiwa sisi kupita. Bwana Mtume Muhammad maisha yake yote kwetu ni darasa. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad kwetu ni taaluma. Leo tukikosa sisi kuwa ni waja wema mbele ya Allah, tunayakujibu kwake, kwa sababu sasa hivi likulli shay'in wadih, kila kitu kiko wazi. Qur'ani mpaka kwenye simu, mawaidha mpaka mitandaoni, darsa zipo. Shekhe hapa anafundisha watoto wengi. Walillahi alhamdu, Allah ametuletea kituo na hisi kama zamani ilikuwa pana hatua, unasimama katikati ya njia panda, Ijumaa Soko pana hatua 50, si uende kwa Hasani pana hatua 100, unaanza kukimu leo tena unaaga kabisa kwamba nakwenda huko unarudi na asri. Kuna muda mwingine unachoka, unatoka Ijumaa ukifika tu nyumbani unasikia adhana, eh? Kumbe wewe umerudi saa 9 saa 10 kasoro kutokana na umbali wa sehemu, alafu unaenda kufika kipindi una kwamba anayesoma adhana naye hatupumzishi, tumerudi sasa hivi. Sio umerudi sasa hivi, yaani wewe umechelewa kurudi kutokana na umbali wa sehemu. Leo kituo kiko hapa tena, kiko a'la maqam, sehemu za juu. Kituo hiki tusipokitunza katika kukiabudu, hii neema tutakosa pa kuisemea mbele ya Mungu. Allah anasema wa amma bi ni'mati rabbik fahadith, tuna hadithi ya nini? Msikiti huu tunatakiwa tutumike kila kipindi, tufike na kutekeleza yale ambayo alituelekeza Bwana Mtume Muhammad. Malizie kusema hadithi niliyoizungumza leo ieleweke kimafuhumu na ifanyiwe kazi. Leo Uislamu umekuwa katika hali ya jina. Bwana Mtume Muhammad alisema inna lislama badaa ghariba wa sayaudu ghariban kama badaa. Uislamu umeanza hali ya ugeni na utarudi katika ugeni kama ulivyoanza. Maana yake kwamba wengi tumepata nuru ya Uislamu, lakini hatujanawirika na nuru hiyo. Tukikaza katika kuyashika mafundisho ya Mtume na tukafanyia kazi Uislamu, Uislamu mtamu mno, Uislamu mtamu sana, hasa ukikaa kwa kutafakari kwamba mimi ni kiumbe. Kuna bwana mmoja aliwahi kusema, kijana, wewe unajua kwamba kwa nini watu wakifa nje ya nchi wanapenda kuja kuzikwa huku? Kama mimi sijai, labda makaburi huko hamna. Akaniambia huko wanapata vitu vitatu. Kitu cha kwanza wanapata mazishi, yaani huku mtu anazikwa ile kwa huruma, watu wanakuwa wengi. Sema kweli sisi Waislamu tukisikia msiba tupo nyuma, alhamdulillah, tunatekeleza. La pili, akaambia la pili wanapata hikma, yaani huku kuna dua. Jambo la tatu kuna zile kutembelewa mfungo tatu, Ni watu wa huku hata ukifa wanakujua. Kasema ndio maana mtu akifa hata milioni zitachangwa arudishwe huko, alafu akiumwa inahitajika 200,000 ikashindikana, mtu mwingine anaweza akafa na ulemavu kwa sababu ya 200,000, lakini akifa anapelekwa mkoa kwa milioni nzima. Aswaliwe Mtume Muhammad. Wakati mwingine hadithi tunazipindisha. Katika zama za Abu Hanifa, nimalizie hapo, watu walikuwa wanazifuatilia hadithi mpaka wanapitiliza. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitafakari hadithi ya Bwana Mtume Muhammad pale aliposema, ukifanya jema moja unapata thawabu 10 na ukifanya dhambi moja unapata kosa moja, dhambi moja. Huyu bwana siku moja alipita sokoni akachukua tikiti maji, alafu akaelekea katika sehemu ambayo kwa sasa tunaita ni maskani, ambayo wanakaa wanazungumza ya Allah na Mtume na ya kijamii pia. Watu walipomwona kwa mbali, fulani wanakuja na tikiti, mambo sio hayo, sisi tunakupepea hapo bwana, wewe huko nyuma katika kheri, sifa zilikuwa nyingi. Wengine wakaenda kumlaki na kumpokea, akasema vipi la hapa kateni. Watu wakalishughulikia likakatwa tena, wakasema kateni kidogo kidogo, tule mara nyingi nyingi sana, mambo vizuri. Ikaliwa tikiti mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kumaliza kula kwa raha na utamu, wakasema umeleta tikiti zuri, tunakupongeza mheshimiwa, raha iliyoje, mambo kama haya. Sisi tunakuombea dua Mwenyezi Mungu akujalie umri mrefu ili tuweze kufaidika na wewe uwe unatuletea tena. Bwana akasema amin, na mimi nina moja la kukwambieni. Akamwambia kweli nazifanyia kazi hadithi za Mtume. Mimi kiukweli nashukuru kwa kula tikiti hili, nimepata thawabu nyingi kwa Mungu kutokana na vipande nilivyokata takribani 60, lakini kiukweli mimi tikiti hii nimeiba. Ndio Mtume Muhammad. Nimeiba sokoni, wengine walikaribia kunitandika iba. Bwana wewe ndugu zote unakuja hapo unaiba, sisi umenunua na kwa tumezoeleka kwamba umeiba. Sasa ulikuwa mpaka ukaiba. Mimi nilikuwa nataka heri uwezo sina, nimeona nimekaa sokoni pale wenyewe wako kweli, mimi nikalipitia. Sasa lengo ni nilicholenga mimi kwamba kule katika darasa Imam Hanifa kuna siku alituelekeza kwamba ukifanya jema moja unapata thawabu 10. Mimi hapa nimeleta tikiti, nimekata vipande vingapi na nimekula wangapi? Hebu hisabuni 10 nilizozipata kwa kila kipande, 10 ngapi? Alafu mimi nimepata dhambi moja tutakuiba na hasara gani? Akasema mmoja akasema kaka, ngoja ngoja, ngoja ngoja, tuende kwa Abu Hanifa tukaulize, hivi kweli ndio hivi? Bwana mmoja akasema kwa mtindo huu tutakula tikiti kila siku na hivi. Wakaenda kwa Abu Hanifa. Abu Hanifa alitabasamu akasema, tunatakiwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad tuzielewe vizuri na tufanye kazi. Kweli alisema jema moja kwa 10, lakini lazima kuwe na utaratibu. Alisema Abu Hanifa kwamba huyu bwana kwa kitendo alichokifanya kuiba tikiti hakuna thawabu ilipata zaidi ya dhambi. Mungu kamwandikia dhambi kwa sababu ameiba. Na wewe wema aliofanya kutoa sadaka pale hamna kitu, wewe kuiba hela huko kwenye kununua rubu hapa haipo, hiyo swala halipo. Lakini tujitahidi kumshika Bwana Mtume Muhammad. Kuna mazuri mengi tunayachuma leo. Dunia hii inaiona maendeleo yote haya ni katika miongozo ya Bwana Mtume Muhammad. Na mengi kusema, lakini muda hautoshi. Siku nyingine Allah akijalia tutapeana matamu kama haya. Mungu Allah atujalie kila la kheri, atuimarishe katika dini ya Uislamu, atupe afya pamoja na vizazi vyetu, tupate nuru ya Bwana Mtume Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi.